Ndio hivyo Farhan.
Unajua
Mbona ninyi,
Mbona kama mna baridi? Hapa tuko Iringa jamani.
hapana, naweka sawa kwamba wakati mwingine mimi binafsi kwa upande wangu
yani
Oh yeah,
kuna
maoni yako sasa,
mtazamaji wa Kabwema TV, leo tukikuletea
maoni yangu binafsi.
ungekuwa wewe ni mwanakamati sasa,
habari za hivi punde ambazo zimetufikia
No, maoni yangu binafsi.
yani ndio ungekuwa mwanakamati, maamuzi ambayo pengine ungechukua.
ni habari kubwa ni kwamba msemaji wa klabu ya Yanga Dar es Salaam Young Africa Haji Sunday Manara amefungiwa miaka 2 na kulipa faini ya milioni 20 kutoka kwenye kamati ya maadili ya TFF.
Maoni yangu binafsi mimi na utazama mpira wa miguu kama ambavyo kuna sehemu nilisema kwamba nauona mpira wa miguu ni mtaa ambao umevalishwa vazi la mfumo, kwa maana ya kwamba asili ya mpira ni mtaa, watu wa mpira ni watu wa mtaa, lakini mpira wa miguu sasa umevalishwa mfumo ambao kila mtu anapaswa kuufuata, kila mtu anapaswa kuheshimu.
Haji Manara amefungiwa baada ya tukio la tarehe 2 mwezi wa 7 2022 jijini Arusha, ambapo ilikuwa ni fainali kati ya Dar es Salaam Young Africa na Coastal Union, ambao mechi hiyo ilimalizika kwa Yanga kwa kutoa ubingwa huo. Katika siku hiyo kwamba kunaonekana matukio ambayo yalikuwepo kwamba Haji Sunday Manara alikuwa anajibizana na rais wa TFF Wallace Karia, ambayo ikapelekea kamati ya TFF kumuita Haji Manara kwenye maadili kwa kuweza kukabidhi picha hizo.
Mwisho wa siku imetokea cha kutokea, kwa maana ya kwamba Haji tayari amehukumiwa na tayari manake wamesema hukumu inaanza mara moja, lakini nafikiri kuna kitu kidogo sana cha kufanya kwa shirikisho.
Kwenye kesi zilizopo kwamba Haji Sunday Manara hapo jana hakuweza kufika kwenye utetezi, alisema kwamba alikuwa anaumwa, ila walipojaribu kupiga kupata uthibitisho kwamba ilionekana Haji Sunday Manara hakuwepo katika hospitali hiyo ambayo alisema yeye amelazwa.
Binafsi napenda kuona football ikiwa two-way trafficking, kwa maana ya kwamba kungekuwa na kamati, lakini pia labda kungekuwa na wangekuwa hata angalau na kamati mbili, kwa maana adjudicated chamber, yani kungekuwa labda na kamati huru na kuwe na kamati ya maadili ambayo ipo, lakini nafikiri wakati mwingine kungekuwa labda na kamati huru ambayo inafanya kazi na inafanya kazi kwa ajili
Hatimaye leo saa 5 majibu yametoka kama nilivyosema hapo awali. Endelea kuungana nasi Kabwema TV.
Hivi kamati imeteuliwa na Mheshimiwa Rais?
Farhani
iko chini ya secretariat kama sikosei.
iko chini.
Imeteuliwa na nani?
Afu tuli hiyo mheshimiwa vipi kwani?
Ni mheshimiwa, sasa ameteuliwa, amechaguliwa na watu
Anyways, ni kwamba tayari imetokea, si ndio? Na watu wengi, baadhi ya watu wanaamini kwamba haikuwa sawa, baadhi ya watu wanaamini ilikuwa
Japo Farhani kama sijakuelewa hivi.
kwamba
Yaani kuwe na kamati mbili.
no, yani mimi ninachokitaka ninachokisema lazima kuwe na kamati huru.
Kamati huru na hii nyingine.
Kamati huru ambayo haiko chini ya mwamvuli wowote.
ambayo haiteuliwi. Si umeelewa? Kwa sababu leo haiwezekani wale wanaweza kuwa ni wateule wa mheshimiwa wa Karia, rais wa TFF, si ndio?
Yani hiyo ndo hoja yangu ya msingi.
Alafu aliyekosewa ni nani? Ni Karia. Je, wale ambao wameteuliwa na Karia, ikikosea Karia yeye ndo mlalamikaji?
Ikitokea.
Kama ilivyotokea, sio ikitokea, kama ilivyotokea, kwa sababu Karia ndo anahusika kwenye kesi kwa upande mmoja. Je, hawa ambao wameteuliwa na mheshimiwa Karia wanaweza kwenda kinyume na malalamiko ambayo yameletwa na aliyewateua?
Okay.
Yaani umenielewa Priska? Yaani kwa mfano Priska, wewe mimi nimekuchagua wewe, si ndio?
Najaribu kukuelewa. Sawa.
Usimamie haki. Halafu huyu Farhani akanikosea mimi. Mimi nikaja kwako nikakwambia, bwana sikia, Farhani amenikosea. Hebu simama kwenye haki katika huo mstari.
Wewe utafanyaje?
Wewe utafanyaje?
Okay.
Utaniambia mimi hajakukosea bana. Alafu mimi ndo nimekuweka hapo.
Na mimi binafsi sisemi kwamba labda Haji hajafanya kosa.
Hivi natamani mnikumbushe hivi kosa la Haji Manara na Shaffih Dauda lipi kubwa kwenye mzani? Maana naona kama adhabu kuna mmoja kama
Mimi Manara nachomhukumu nacho ni kwenye sheria kuna kitu kinaitwa circumstantial evidence, ushahidi wa kimazingira. Umeelewa? Ambao mara nyingi sisi kwenye sheria tunasema circumstantial evidence haiwezi kuwa supportive peke yake na hearsay evidence. Yaani ushahidi wa kusikia, yani nilisikia. Kwa sababu ushahidi ulioko pale ni kwamba nilisikia akisema maneno 1 2 3. Sijaona ushahidi ambao umetembea unaeleza wazi kwamba Haji alifanya. Kwa hiyo kinachomhukumu Haji ni ushahidi wa kimazingira kwamba alimrushia mikono nani? Rais Karia. Na Rais Karia ni taasisi.
Na maneno aliyoyatamka yametajwa.
Sasa ambaye mwenye ushahidi wa kuprove yale maneno beyond reasonable doubt ni nani? Yaani pasi na mashaka waliokuwepo katika eneo ile.
Si mashahidi. Si mashahidi waliokuwepo.
Na wote pale manake ni ushahidi wa kusikia kwamba nilisikia akifanya hivi, nilisikia. At the end of the day, bado mimi naamini kwamba wanaweza kwenda kulireview zaidi hili. Mimi katika vitu ambavyo naamini, mimi naamini Haji alikosea. Hata katika Instagram niliandika Haji baadaye nikaongea naye akaniambia ataenda kulimaliza hilo na viongozi husika. All in all, Haji alikosea kurusha mikono mbele ya mtu mwenye mamlaka au aliyekabidhiwa kusimamia mpira wa nchi hii.
Kwa hakuna uonevu ndani yake.
Yaani ule tayari kosa lilikuwepo, kitendo cha kujibizana naye hata kama kuna namna nyingine ilifanyika. Lakini sasa katika makosa ambayo nimeona Haji anapaswa kuhukumiwa nalo kwa kutoa milioni 20 na bado kamfungia miaka 2, kwangu mimi hii ni double punishment. Yaani ni yale yale ya kwamba unamwangusha mtu kwenye penalty box, unapewa kadi nyekundu, unapewa na unaadhibiwa kwa penalty. Yaani kwangu mimi kuna namna ambavyo hii adhabu ilipaswa kuwa. It's either ingebaki katika upande mmoja, angefungiwa miaka 2 au apigwe faini ya milioni 20 au apigwe faini ya milioni 20 asifungiwe miaka 2. Huo ni kwa nilivyopima ile tukio, kwa kuangalia kwa utashi wangu. Unajua katika maisha ya binadamu kuna kitu kinaitwa instincts, yani hisia zako zinakutuma nini? Hisia zangu zinanituma kwamba wale walikuwa wamekwaruzana, kulikuwa kuna mvutano. Sasa kwa kuwa sijapata ushahidi wa moja kwa moja, kwamba sina ushahidi wa sauti, kwa sababu utaenda kwa ushahidi wa hearsay evidence, ushahidi wa kusikia. Nilisikia Haji akisema hivi, Haji akisema alete ushahidi, utaleta kitu gani? Yaani nilisikia Haji akimwambia usinizoee, tuletee ushahidi, yani prove beyond reasonable doubt, prove pasi na shaka. Hata mje watu milioni ngapi mimi, as long as huna ushahidi wa moja kwa moja,
Inawezekana adhabu hii imetumika kama sehemu pia ya makosa yaliyowahi kupitwa na msamaha ukapa.
inawezekana. Ndio maana nikasema ninataka kwa sababu miaka 2 kumfungia ni ndefu, ni adhabu nzito, milioni 20 pia sio adhabu ndogo.
Sawa.
Ndio maana nikasema kwa sababu Haji aliwahi kukutana na hii kadhia kwa Jamali Malinzi, si ndio? Akafungiwa miaka 5 kama sikosei. Akaja kwenye utawala wa Karia, Karia akamsamehe, si ndio?
Mara kadhaa.
Baadaye akaja kukutana ile kadhia ya Morrison ile, akapigwa faini akiwa Simba ile, aliongea wakati kamati inaendelea kujadili swala la Morrison, sio? Juzi kati amelalamikiwa na Simba. Kwa hiyo kumekuwa na mlolongo wa makosa. Ndio maana akasema siwezi kukataa moja kati ya hizi adhabu, lakini moja kati ya hizi adhabu inapaswa itumike moja, sio zote kwa pamoja.
Zote kulingana na trend ilivyo.
Ya matokeo. Ana milioni 20 nyingi.
Sasa unajua kitu kimoja,
Milioni 20
Milioni 20 nyingi.
unajua ndio maana nakwambia Riva, ndio maana ninachokwambia ni kwamba yani Haji sio exceptional kwamba labda asipewe adhabu.
Unadhamini Ndondo Cup.
Yoyote ambaye amekosea anapaswa kupewa adhabu.
Amekosea, anastahili kupewa adhabu.
Sheria ndio inavyosema. Kuna watu hata kwenye mahakama zetu utasikia kifungo cha miaka 20 na fine, wengine na viboko juu, kwa sababu kulingana na ukubwa wa kosa.
Kabisa, ni kweli.
Na vyote hivyo vipo kwenye kanuni. Yaani hakuna kitu ambacho Haji ameongezewa, hakuna ambacho amepunguziwa. Kila kitu kiko kwenye kanuni. Kwa mfano kesi ya hukumu ya Shafi, mimi nilimuuliza, kaambia brother, naonekana kama umeonewa sana. Akaniambia hamna, kila kitu hapo unachokiona kipo kwenye kanuni.
Kanuni.
Yaani nimehukumiwa kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo ukienda kupitia kanuni, kila hukumu pale ipo. Yaani ikitokea kwamba kwa kosa hili unapaswa kufungiwa miaka 20 na faini ya milioni 10. Hakuna mtu ambaye analitoa sehemu kwamba okay, sasa Haji ameshakosea, unasemaje bwana? Abana tumpige miaka 2 na faini milioni 10. Hakuna anayetoa kama wazo lake binafsi. Kanuni zimewekwa na kila mdau custodian wa mpira wa miguu anapaswa kuzifuatilia kanuni za shirikisho zinasemaje. Sasa mimi sehemu ambapo nilipo sisemi kwamba Haji hajakosea, Haji amekosea. President ndo nembo ya shirikisho, ndo nembo ya taasisi, ndo nembo ya mpira ambayo inaweza ikaenda Ikulu na ikazungumza mpira. Haji amekosea big time. Na Haji si mara ya kwanza. Yaani ni mtu ambaye ana makosa hayo continuously. Si makosa ambayo tuseme okay, Haji leo amepitiwa bahati mbaya. Ni makosa ambayo yamejirudia, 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 leo amefika. Wakati mwingine watu wanaona okay, tujumuishe, okay, tufanye hivi labda kwa heshima ya mpira wa miguu, kwa sababu hakuna untouchable kwenye mpira. Lakini sasa tunapokuja kurejea sasa ni kwenye humanity. Umeona hapo tunachorejea sasa kwenye ubinadamu wa kawaida kwamba okay, sasa shirikisho tayari hii imetokea. Sasa cha msingi labda tufanye, tuone tunafanyaje. Kwa sababu Haji sio mtu wa kwanza kula miaka 5. Frederick Lugano Mwakalebela, unakumbuka? Hassan Bumbuli.
Ila kwa adhabu hii amekula miwili.
Lakini wote wamesamehewa lakini.
Of course sio mtu wa kwanza kufungiwa. Frederick Mwakalebela alichukua 5. Watu wanasahau mapema sana.
Kabisa.
Bumbuli alichukua 5.
Mitaa.
Kocha wa Mbeya Kwanza pia juzi.
Kocha wa Mbeya Kwanza alichukua 5.
Mitano.
Shafi Dauda alichukua 5.
Mitano.
Haji kachukua Miwili.
Kitumbo kachukua mitano. Ndumbaro alichukua maisha
Mitano. Haji kachukua miwili na kuna watu wamechukua maisha. Sasa kwa nini Haji?